Karibu sana, hii ni Morning Trumpet. Mimi ni Hilda Foya, niko pamoja na Goodluck Paul, na wasaa huu ni wasaa wake Moses Mohamed kuangazia nini kipo katika penyenye za mitandaoni. Leo unatabasamu.
Moze bwana, kompyuta yako kubwa. Moze, mbona una mbwembwe sana?
Mnawajua Tip Top Connection nyewe?
Hebu ai bwana.
Mnawajua Tip Top Connection?
Ndio hiyo ambayo unakuja nayo nini?
Karibu sana.
Kama kipindi kizuri MT hii hapa na sasa twakulete. Kama habari za kina usiache kabisa kwenye peji kutembele. Basi kama wewe unatupenda sema ah, oya oya. Kama MT unaipenda sema ah, oya oya.
Hatari. Bwana.
Bado tunapanda, tunapanda milima.
Aha. Bado tunapanda.
Najua tutafika, usijali.
Tutafika kule juu.
Usijali, yani usijali. Habari za asubuhi.
Safi.
Salama.
Unajua kitu kizuri kina haki ya kupongezwa. Moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa nzuri sana kwa ujumbe wake na kila kitu ambacho wamekifanya. Lakini pia utaona kwamba MT Morning Trumpet mpya ni nzuri. Ni nzuri. Kwa hiyo binafsi natamani sana niandikie mashairi alafu niimbe kwa namna ambavyo walivyokuwa wanaimba Tip Top katika nyimbo yao.
Hapo kwenye mashairi hapo.
Alafu kwenye kibwagizo Goodluck atakuwepo.
Alafu Goodluck awepo katika kibwagizo.
Hapo kwenye mashairi hapo mimi naamini uko vizuri sana.
Ndio. Uko vizuri sana?
Sana.
Mimi nimeshaandika hayo hapo ya mwanzo, yanaendelea na hayo hapo.
Mimi nina mashairi mengi sana ambayo nimeandika.
Achana na hayo. Tuongelee hayo.
Sawa. Tuachane na hayo, tuongelee haya bila.
Ni wasaa sasa wa kutazama penyenye za mtandaoni. Nami jina langu ni Moses Mohamed. Hilda Foya ameshanitambulisha awali, lakini pia nikwambie kwamba MT mambo yake yote sasa hivi yanakuwa streamed live ama yanapatikana mubashara kabisa kupitia katika YouTube account yetu ambayo ni @AzamTVTZ. Usiache pia kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunazungumzia Facebook, Instagram, Twitter. Kote huko jina letu ni Azam TV TZ. Wale watu wa michezo tuna Azam Sports 2 ambayo pia ni maalum kabisa katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kukuletea taarifa za kimichezo. Eneo hilo lake Kenneth Moses. Jamani, kumekuchaje huko kwenu?
Kwangu kumekucha vizuri.
Basi tunashukuru sana.
Kumekucha kwema kabisa. Vipi kwako?
Kwangu kumekucha salama, salama sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Na
Hujapiga mbizi?
hapana. Sisi tumenusurika na mafuriko. Kwa hiyo barabara zote zilikuwa zinapitika, tumefika salama kabisa kazini.
Sawa.
Twende tukaangalia ukurasa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, tukielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu tarehe 28 ndio siku ambayo tutajua mbivu na mbichi pale Watanzania watakapoamua kuchagua mmoja kati ya wale ambao wanawania nafasi ya urais kupewa nafasi hiyo, lakini pia wabunge na madiwani pia tutajua mbivu na mbichi zao. Huyu ni mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera Charles. Yeye ameandikwa katika ukurasa rasmi kabisa wa Twitter wa Tume ya Uchaguzi, akiwa ni nukuu zake mbili tutakazozitazama hii leo. Mojawapo inahusiana na mkutano wa tume na wadau wa vyama vya siasa, akisema orodha ya vituo vya kupigia kura imeshatolewa kwa vyama vya siasa ili kuviwezesha vyama kuwasilisha orodha ya majina ya mawakala watakaopangwa katika vituo hivyo siku ya kupiga kura. Vyama vya siasa, karatasi za kupiga kura ambazo zimetolewa kuwaelimisha wanachama na wafuasi wao kupiga kura kwa usahihi ili kupunguza idadi ya kura zitakazoharibika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba vyama vya siasa vimeshapewa taarifa ama miongozo rasmi kuhusiana na orodha ya vituo vya kupigia kura. Hii maana yake ni kwamba hata mahali vilipo katika jimbo fulani kuna vituo vingapi vya kupigia kura na vitakuwa sehemu gani. Hiyo orodha kwa mujibu wa Dr. Charles Wilson Mahera tayari imeshatolewa.
Mkurugenzi wa uchaguzi.
Tayari imeshatolewa. Na kama unavyoona kwamba sasa vyama vya siasa hivi havipaswi tena kuja kutafuta Kusema kwamba hatukuwa na taarifa na vitu kama hivyo. Lakini nukuu ya pili inasema kwamba vifaa kwa asilimia kubwa vimeshafika kwenye majimbo. Tunachofanya kwa sasa ni kuvipeleka kwenye ngazi ya chini, kwa hiyo suala la vifaa kuchelewa halitakuwepo. Leo ni tarehe 10 na ngapi?
Leo ni tarehe 16.
Tarehe 16,
16. Tumesaliwa na siku ngapi kuelekea katika uchaguzi mkuu?
12
siku 12.
12, tukijumlisha na siku ya uchaguzi wenyewe.
yenyewe ya uchaguzi. Tukitoa ni siku 11.
Tukiitoa ni siku 11.
11.
Na tukitoa itakuwa siku 11. Sasa wanasema kwamba ndani ya kipindi hiki tayari suala la kusambaza vifaa vya upigaji kura, vya zoezi zima la upigaji kura tayari linafanyika. Hivyo basi tusitarajie kwamba kutakuwa kuna swala la kwanza kuambiwa kwamba vifaa vimechelewa. Kauli hii ni kauli ya tume, baadaye wasije wakasema kwamba kuna tatizo lolote. Wametuhakikishia kwamba vifaa viko hivyo. Kule nchini China kunaendelea maonesho tunavyozungumza hivi sasa, na huo ni ukurasa wa ubalozi wa Tanzania nchini China. Hivi ni vifaa mbalimbali ambavyo ni zana za kilimo ambazo ni teknolojia kadri inavyoendelea kukua. Kwa hiyo vinaonyeshwa hivi maalum kabisa kwa ajili ya wakulima wa Tanzania na wenyewe waweze kujifunza na kuona kama wana uhitaji wa vifaa hivyo katika kilimo wanachokifanya hapa nchini. Balozi Kairuki yuko hapo na yeye, na tutaona katika posti inayofuata kile ambacho anakifanya katika maonesho hayo. Kwa hiyo good luck, wewe unalima?
Nimewahi kulima. Ila sasa hivi
Hilda unalima?
Nimewahi kulima lakini nalima ni kilimo cha ujue nyumbani.
kabustani
Hatuna wakulima.
Kabustani.
kabustani kamboga.
Ni mkutano kuhusu ushirikiano wa kimataifa katika sekta ya kilimo ambao umefunguliwa mapema hii leo katika mji wa Luoyang uliopo katika jimbo la Henan. Pembezoni mwa mkutano huo yamefanyika maonesho ya teknolojia, tumeona zana zile mbalimbali, lakini Balozi Mbelwa Kairuki ameshiriki katika hafla hiyo ya ufunguzi, na kama tunavyomuona katika hii picha mojawapo hapa chini akiwa anatoa sasa na yeye hotuba yake. Ni jambo la kujivunia sana kuona namna ambavyo Balozi Kairuki anavyoendelea kupambania wakulima wa nchi hii katika nyanja za kimataifa kwa kuwatafutia masoko, lakini pia kwa kuwaonesha vitu kama hivyo, teknolojia hizo za kilimo, ili waweze na wao kuzitumia kwa ajili ya kuongeza tija katika kilimo wanachokifanya. Nyie mnaolima bustani hatuwezi kuwaona kama wakulima, mtatusamehe.
Haya bwana.
Twendeni nchini Marekani. Nimefurahishwa na kauli ambayo ameitoa mgombea urais kwa chama cha Democratic Joe Biden. Amenukuliwa na Al Jazeera akisema, "We are a country that is a country of slaves." Sisi ni nchi ambayo ni ya watumwa. Who came here 400 years ago, indigenous people and everyone else is an immigrant. Hao wanaojiita wazawa wenye asili yao na wengine wote ni wahamiaji.
Wote kwa ujumla.
Wote kwa mujibu wa Joe Biden ni wahamiaji. Tusifukuzane. Tukienda Marekani tusifukuzane, sisi wote pale wahamiaji.
Wote tumeikuta hii.
Wote tumeikuta hii. Kwa hiyo asikwambie tusivimbiane.
Kwa tusivimbiane.
And we are a diverse country, and unless we are able to treat people equally, we are never, just never going to meet our potential. But I think the American people want to see that happen. Sisi ni nchi ambayo inaruhusu tofauti, tofauti katika maana ya rangi na jinsia na vitu vingine, tamaduni na vitu vingine.
Tamaduni.
Kwa hivyo ni kwa namna hiyo yani tuishi na watu kwa wema.
Ndio.
Ndio kwa namna hiyo tunaweza tukapata tija kama nchi. Hii ni sehemu ya kampeni. Kwa mtazamo wangu mimi, Joe Biden anajaribu kuwaambia watu raia weusi wa Marekani kwamba nipigieni kura mimi, kwa sababu mimi natambua kwamba sisi sote hapa ni wageni. Mimi kama Moses nimefurahia zaidi kwamba sisi hapa ni
Kwa hata wewe siku ukienda basi na wewe unaweza ukajimwamba fai ukiwa unakatiza mitaa kule, yani bila wasiwasi.
sisi wote wahamiaji tu.
Sawa.
Alafu jalia kwamba kipindi hicho sasa Biden kashakuwa rais. Unamrudisha ambia mheshimiwa,
Inaonekana ndo unamtaka awe rais ni?
Ulisema.
ulisema.
Au ndo unamtaka awe rais huyo?
Hapana. Alafu hata kama nikitaka Siwezi kuathiri chochote.
Huna nafasi hiyo.
Yaani siwezi kuathiri chochote. Kutaka kwangu hakuwezi kuathiri chochote. Sasa wasaa umefika.
Ndio.
Wasaa umefika. Wasaa wa nini?
Ngoja niweke karatasi hapa mezani.
Joe Biden anasema kwamba nchi ya Marekani wale wote pale ni wahamiaji.
Wahamiaji.
Sasa mbona turudisha tena huko nyuma?
Good luck.
Haya.
Tuko katika HabariYaMjini.
Si ndo hiyo.
Tuko katika habari ya habari ya mjini.
Ndio hiyo naitaka hiyo.
Nachokwambia ni kwamba Joe Biden anasema kwamba pale Marekani wale wote wanaokwenda ni ama wote waliopo wote asili yao ni wahamiaji
Ndio.
Wahamiaji.
katika ile nchi. Sasa kwa kawaida kama wewe unataka kutoka huko ulipo unataka kuja mjini, mimi naomba nikupe ushauri kama vile Joe Biden alivyosema kwamba nchi ya Marekani watu hao wote ni wahamiaji. Mimi nikushauri tu, kama unataka kuja hapa mjini tulipo sisi wengine, wewe njoo na akili zako tu, tabia utazikuta huku huku, tumeshakuandalia.
Amesema?
Amesema kama mtu anataka kuja hapa mjini aje
Na tabia zake. Na akili zake.
Tabia aje na akili zake, tabia imeshaandaliwa.
Tabia atazikuta huku. Kwa kweli vitu vya Moses wakati mwingine vinachanganya. Sasa uje
Uje na akili, tabia utazikuta zipo tayari.
utazikuta huko. Maanake ukija na akili sasa, usipokuja na akili
Unaweza ukachukua hizo tabia tu zozote ambazo utakazozikuta za hapa, lakini ukija na akili utajiongeza, utachanganua.
kweli Itakusaidia. Itakusaidia. Itakufunga break.
Ndio HabariYaMjini ya siku hii ya leo.
Hatari sana.
Haya, tumesikiliza HabariYaMjini kutoka kwake Moses Mohamed. Sijui wewe imekutafakarisha vipi? Utatuambia katika kurasa zetu za mitandao yetu ya kijamii at Azam TV TZ huko Facebook, Instagram, lakini pia Twitter.